The Playlist.
I got Young D in the house. What's up, what's up, what's up?
Yep, what's up?
I like that.
Yep.
Mnyamwezi sana eh?
Yeah, so unajua Bongo bahati mbaya.
Umepoa, umeminya. Alafu passport kama umeipoteza hivi.
Yeah, mwanangu. Zamani nilikuwa naitwa Paka Rapper, sasa hivi naitwa Paka Rasta.
Paka Rasta.
Yep.
Kutoka paka rasta, kutoka paka rapper mpaka paka rasta, hiyo transformation hapo imekaje?
So unajua Paka Rasta ndo amezaliwa Bongo bahati mbaya. Kwa hiyo inakuwa simple like that, yeah.
Like that, yeah. I like that. The new look and everything.
Yep. Ndo ina determine huyo Paka Rasta. Shout out kwa Q Boy Msafi, ndo amekuwa akidesign hizi kazi ya na timu nzima ya King Cash.
Yeah.
Kwa hii ni kama sound check, ndio maana kila siku nitazidi kuambia tu, kuwasisitiza watu, kwa sababu unajua napata pongezi nyingi kwamba ngoma kali na namna vitu kama hivyo, lakini kitu ambacho hawafahamu kwamba hii ni sound check tu, show kamili inakuja.
Hatari sana. I like that attitude though.
Yeah.
I like that attitude though. Sawa, before tujaanza kusikia zile ngoma tano unazokubali, faster faster tu kwanza inabidi tupige mastori kibao along with ile playlist ya zile ngoma ambazo unazikubali, sawa.
Yep. Okay.
Kwanza congratulations mwanangu, niliona umepata Tamal and stuff like that.
Yep.
Ile first time umepata zile news like unaenda kuwa dad, ulijisikiaje?
Hayo zilikuja taarifa zigzag kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea muda kabla, yani taarifa kwanza ya kutegemea kupata mtoto nilipata miezi 6 baada ya ujauzito. Kwa hiyo inamaanisha nilipata katikati. So pia kwa sababu nilikuwa na vitu vingi sana viko vinaendelea kwenye maisha yangu kipindi kile, sikuwa na akili ambayo niliiweka kwamba niko na maandalizi ya kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyotokea hiyo ilikuja pia bila kutegemea, lakini ni kitu ambacho nilikuwa na kiwazia, nilikuwa natamani kuwa na mtoto kwa kipindi kirefu, especially mtoto wa kike. Kwa hiyo ilivyotokea nikasema like wow, yani unajua unatamani kitu afu kimekuja wakati ambao hukutegemea afu kwa umejipanga, unajua.
Yeah.
Lakini nikasema it's all a blessing, na nikaweza kuhakikisha na solve hiyo situation hadi sasa hivi namshukuru Mungu katika vitu ambavyo najivunia ni kuwa na mtoto.
Okay, I like that. Inspiration ya kumpatia jina la Tamar, hilo jina lina background gani kwako?
Ni biblical. Hilo ni biblical, ni neno ambalo liko katika Biblia na ni mtoto wa Mfalme Daudi mmoja wa kike alikuwa anaitwa Tamar. Na ndio ukifuatilia katika historia, mimi nimejifunza sana Biblia. Kwa hiyo katika Biblia kuna sehemu ambayo anatajwa huyo mtoto anaitwa Tamara ambaye alikuwa ni Mfalme Daudi, ambaye mimi ni David na project ambayo nimeandaa kwa muda mrefu The City of David, mji wa Daudi. Kwa hiyo nikasema okay.
Oh yeah. City of David.
Yeah.
Okay. All right. So right about now unaanza kubonyeza ngoma gani ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya kwanza, naomba nigongee Nisaidie Kushare.
Nisaidie kushare. Kwa nini nisaidie kushare?
Yeah. Nisaidie Kushare ni ngoma ambayo wakati kipindi hiki natoa hii ngoma, unajua nilikuwa nafikiria vitu vingi sana kwenye Nisaidie Kushare, kuomba kwamba bwana share ngoma yangu. Ngoma hata sijakutumia hii ngoma ya Bongo Bahati Mbaya, kwa sababu kila nikifikiria ile ngoma JMO vitu alivyoongea, nikasema sasa mimi hii ngoma nikianza na mimi kusema nisaidie kushare, alafu nikanamfikiria JMO ile ngoma yake yenyewe nisaidie kuja furaha. JMO alinitumia ile pesa madafu na mimi nikamtumia furaha, akawa sasa ilivyofika nisaidie kushare, nikaona JMO mwenyewe hajanitumia ile ngoma, nikamwambia mwanangu ngoma inakusuta nini kuniambia nisaidie kushare, mbona ngoma yako kali? Umeona? Kwa hiyo yani wakati tunaitoa ngoma tukasema no, hii ngoma tena mambo ya nisaidie kushare kashamaliza Mo sasa.
Yeah.
Hii ngoma kama sisi tuipush tu kwa staili nyingine yoyote, kwa sababu kitu kama kizuri kitaenda chenyewe.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni ngoma ambayo kwa kipindi hiki ambacho naomba watu wanisaidie kushare, ningependa nisikilize kama ngoma ya kwanza kwenye playlist yangu.
You already know, huh? Hey, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. You already know. Niko na Young D, Young Dar es Salaam.
Yep.
What's up, what's up, what's up?
All good, all good.
Yeah, it's going down kwenye show la Kibabe The Playlist kama kawa mpaka 8 kamili mchana. We live kutoka Kawa Beach, Dar es Salaam. Yeah, bana D, umeniambia kuhusiana na Tamar, City of David, I like that.
Yep.
Na nimependa hizo attitude ambazo umerudi nazo this time.
Yeah, thank you.
So good man. Sawa. Baada ya kupata kid ambapo umesema ilikuwa ni ndoto ambayo unayo muda mrefu na nini ulikuwa unatamani, imekubadilisha vipi lifestyle yako, maisha yako and stuff like that?
Imenifanya nimekuwa more focused na kitu ambacho nakifanya na kujigundua kwamba na mtu ambaye hajui kuongea, huna sababu ya kumpa excuse kwamba akihitaji kitu chake lazima akipate on time. Kwa hiyo inamaanisha duty yangu mimi ni kuhakikisha nafanya kazi na kumwandalia Na kumwandalia future pia. Pia nimekuwa muoga kwa sababu mimi ni mdogo sana, mimi ndo kwanza na miaka 24, inamaanisha nategemea kumuona mwanangu akiwa na miaka tena 24 kama alikuwa nayo, kwa na mesha nadaiwa miaka mingine 24 tena, kwa hiyo inabidi niwe makini zaidi kujilinda na vitu ambavyo vinaweza vikanifupisha hiyo ndoto yangu.
Oh.
So simply imenifanya nimekuwa more focused na kuangalia kitu gani cha muhimu cha kufanya kwa kipindi hiki. Yeah, simple like that.
I like that. Napenda hivyo unavyosema kwamba unamwandalia future bora na vitu vya namna hiyo. It's so good, ni kitu kizuri sana. Lakini hapa katikati kumetokea na drama mbili tatu ambazo zimehusisha kupata mtoto, baby mama and stuff like that. Kama vile vitu haviko sawa hivi na inaonekana umerudi kwa girlfriend wako a long time.
No, hapana. Hizo ni vitu ambavyo watu tu wanapenda kuvi exaggerate, lakini kiukweli ni kwamba kwa sababu pia singependa kuzungumzia kitu ambacho baada ya yeye baby mama kuongea vitu kama hivyo, alirudi akaniomba msamaha bila mimi kumwambia kwamba nilimind wala nini. Aliniomba msamaha, kwa hiyo ikawa ni kama hasira tu, na so long as mimi aliniomba msamaha inamaanisha, maana kumsamehe mtu ni kumsamehe na kusahau. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba alikosea, so long as kama alishaomba msamaha inamaanisha ishaisha yale, so tunaenda forward. Mtoto yuko salama, yuko kwenye mikono salama.
Okay. Alright, I like that. Wakati tunaanza hapa uliniambia ulizungumzia kidogo ngoma yako ya Furaha, sawa? Na hiyo ngoma baada ya watu wengi kusikia inaonekana it is a dedication kwa long time girlfriend wako Tunda, na of course kwenye video ametokea na inaonekana the whole song, wimbo wote ni kama vile unamuhusu hivi, na kuna line ambazo umezimba mule ndani zinamuhusu yeye. Is that true?
Naweza nikasema ni kama coincidence, kama mionzi tu ilitokea, lakini ni hivi, ile ngoma inaitwa Furaha na mimi nilipata idea Furaha. Mimi naitwa David. Maana David ni kwa Kiingereza ni David ambayo inamaanisha beloved. Kwa Kiswahili ni Daudi, inamaanisha mpendwa. Umeona? Kwa hiyo mimi niliimba kulingana na feeling yangu, kulingana na situation nilizokuwa nimepitia, lakini still bado mashabiki wangu walikuwa wananipenda, watu wa karibu walikuwa wananipenda, inamaanisha nikawa inanipa faraja kuendelea ku move on. Ndio maana nikafanya ile idea Furaha. Sasa pia nikaona kama naye alipenda, namaanisha naye pia kwamba still katika after all labda naye bado alikuwa ananipenda mmoja kwa yeah, so nikaona kama ni yani kama ni kama iko kwenye same bucket, lakini point ya msingi ilikuwa ni kwamba nafurahi kwa kuona napendwa bado.
David mpendwa. Okay, so kuna line ambayo ilisema vitu navyopata kwake hakinani siwezi mwacha. Kuna wazuri kibao da, ila wewe ndo umeniweza. Umesema umefanya napenda, umefanya nivae suti, something like that, lakini sasa hivi natamani harusi.
Umefanya napenda suti, sasa hivi natamani harusi, sasa hivi natamani kuoa, ni kama umri unaruhusi.
Suti. Harusi, yes.
Yeah, ni moja ya punch ambazo zipo kwenye ile ngoma. Watu wanasema hizi tunamdedicatea Bibama. Hapana. Hapana. Ni kitu ambacho mtu yeyote msichana yote angependa kusikia anaimbiwa, unajua. Kwa so long as ilikuwa ni nyimbo ambayo inaenda kwenye mapenzi,
Na kwa nini atokee kwenye video?
ndio sababu imefanya wewe unaniuliza hilo swali, kwa sababu nilitaka kutengeneza picha ambayo inaweza ikarelate na uhalisia, kwa sababu ashakuwa mtu wangu, umeona. Na nilikuwa na
Mmekuwa free sana, mmejiachia sana.
yeah, nikaona kwamba okay, kwa nini nianze, kwa sababu kupata mtu ambaye angeweza kufit ni ile character ambayo mimi nilikuwa naitaka, ilikuwa inahitaji mtu ambaye ananifahamu, unajua, ningeweza kucheza naye, angekuwa comfortable, ndio ikaangukia kwake. Yeah.
Alright, kuna line pia ambayo inasikika pale ndani, unasema una plan kwenye ngoma though kwamba una plan za kuja kuoa. Una plan za kuja kuoa. Hayo ilikuwa ni line tu ambayo inaishia mule ndani kwenye mziki.
Yeah, ndugu yangu. Anasema nikulipe. Tafika na mimi zamu yangu.
I like that, I like that, I like that. So boys and girls, ladies and gentlemen, BBM Bongo Bahati Mbaya, niko na Young D Young Dar es Salaam. Tunapiga mastori kibao mpaka 8 kamili mchana, then anabonyeza ngoma tano unazokubali. So right about now ni ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Unajua sisi hapa mara nyingi tunavokaa, mimi niko sana muda mwingi na Touch ambaye ni sehemu ya uongozi wangu, umeona. Kwa mara nyingi tukiwa pamoja tunasikiza sana ngoma zetu, kwa sababu tuna plan ya kuingiza sound mpya kabisa kwenye industry ya muziki. Na katika ngoma ambazo tunasikiza mara kwa mara, kuna ngoma inaitwa Komela. Mkisikiza kuanzia sound yake, ni muziki ambao ulikuwa umepotea Bongo. Nazungumzia Bongo Flava. Kwa hiyo ukisikiza ngoma, anza kuanzia kusikia sound, anza kusikiza kwa jinsi hesabu zake hadi kufikia pale, utanielewa nini ambacho tunataka tukifanye kwenye industry. Kwa hiyo Watu wasikize hiyo ngoma ya Komela ya DAYNA Nyange featuring BILL NASS.
Bill Nenga.
Alafu utaniambia nini what I mean.
Oh yeah. E bana, Young Dar es Salaam, una tattoo ngapi na zina maana gani?
Naam. Na tattoo kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kama 10 hivi, zina maana tofauti tofauti.
Damn. 10 tattoos.
Yeah.
Ah, tayari sana.
Bado moja tu nahisi ndo nitafungia mwili wangu ya Tamara.
Zina 11. Una plan ya kujichora tattoo ya mwanao ya?
Lakini nitaichora, bado sijafikiria bado lini au wapi, lakini bado na plan ya kuichora tattoo.
I like that, I like that, I like that. Inspiration ya kuchora tattoo imetokana na nini? Kuchora tattoo nyingi hivyo.
Ni art kwa sababu yani unajua mimi hapa napenda art. Unajua. Kwa mfano story ya tattoo yangu ya mguuni ni kwa sababu miguu yangu sijawahi kuipenda. Umeona? Sijawahi kuipenda miguu yangu, nilikuwa nikiangalia miguu yangu na nasema na da. So nikaitia tattoo afu nikaanza kuipenda. Unajua napenda kutengeneza kitu most of the time nikaipimp, yeah.
Umeipimp.
Kwa kuna barcode humu, kuna mchezo kama wa chafu tatu humu, kama if life is a gamble then I'm the lucky one. Na kama maisha ni kamari basi mimi ndo mwenye bahati.
Oh yeah? Yeah.
Na nikaweka ile barcode hapo huku nikaandika birthday na yani ni art, unajua jinsi gani kama vile unaweza ukaandika lyrics kwa sababu ni form of art. Ndio maana kwenye nini zile sehemu za hip hop kuna sehemu ya graffiti.
Yeah, graffiti.
Unajua, kwa hiyo mimi napenda kuona art mwilini mwangu kwamba hata nikikosa nguo naweza nikawa na kitu ambacho mtu anaweza akakiangalia kwenye mwili wangu.
I like that. Bongo Bahati Mbaya.
Naam.
Idea ya kuja na hii hapa Bongo Bahati Mbaya imekujaje kujaje hii mzazi?
Bwana, yeye ndiye bwana ni ukweli kabisa kwa sababu yeye ndiye alivyokuja. Nilikuwa nimeenda studio. Unajua Tachi mwanangu, hata kama sina session naweza nikaenda pale tunapiga piga story na vibe, unajua.
Mka vibe.
So yani tumekaa tu, Tachi anatembea ananiangalia, kaniangalia hivi. Kaniangalia, ananiambia hivi, unajua wewe Bongo Bahati Mbaya. Mambo yangu tu ile nilivyokuwa nimefanya sio nimeenda hapa nimeenda. Unajua Bongo Bahati Mbaya.
Zile swag zile.
Umeona? Kaniambia, afu ikapita hivyo. Siku nyingine akaniambia hivi, oya, nataka nigongee beat hivi. Tafuta ile gani? Je, tuite jina fulani hivi, kuna jina fulani hivi la ngoma, sitaki kuliiba hapa, maana na yenyewe ikae ngoma tayari. Tuite hivi au tuite Bongo Bahati Mbaya? Nikamwambia hebu tuanze na Bongo Bahati Mbaya kwanza.
BBM.
Ndo akaanza kucompose hiyo beat. Akacompose hiyo beat. Sasa wakati anacompose beat, sasa mimi tayari naimba ile Bongo, naitafuta Bongo Bahati Mbaya na engage. Kwa hiyo beat ivenda. Bongo Bahati Mbaya, Bongo Bahati Mbaya, Bongo Bahati Mbaya. Kwa ndio ikaja hivyo.
Yeah.
Kwa nika natafuta jinsi gani ya kuelezea sasa Bongo Bahati Mbaya. Maana yake mbongo akisikia Bongo Bahati Mbaya, kuna wapo ambao watachukulia kama ilivyo, kuna wengine wataichukulia ni negative na wana diss Bongo.
Ni kama una diss hivi Bongo.
Kwa hiyo nikataka kubalance ile kwamba watu waelewe kwamba Bongo Bahati Mbaya sio kwamba mimi Bongo siizimii, unajua. Ila tu kuna kakijiji fulani kako hapo po Bongo, kuna Wanyamwezi ambao wao wako nje kabisa ya Bongo, japokuwa wako hapa hapa Bongo. Na
Yaani wao wana life lao huko, wana swag zao, wana mikato yao.
yani ni simple like unavyoenda sehemu kama Marekani, umefika kule kuna sehemu kuna migawa ya Kichina like China restaurant. Ukifika mle ndani vyakula ni vya Kichina, tamaduni za Kichina, kila kitu ni Uchina, Uchina.
Yeah.
Ukitoka nje unajisa kujisahau kwamba kumbe niko Marekani, unaweza kujisi uko China, kumbe uko pale pale Marekani. Kwa hiyo inamaanisha kwetu sisi unaweza kaona kuna barabara za vumbi, mama ntilie sijui nini, lakini ukishavuka geti la nyumbani kwetu mule ndani
Yes. Lifestyle ya humo ndani.
huku ni unajua, na watu ambao wapo wengi sana, unajua ni vijana siku hizi wanaishi sana maisha hayo.
Dunia ingine.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kipo. Sijaimba kitu ambacho kipo mbali sana na Watanzania, ni kitu ambacho kipo, unajua. Yeah.
Yeah, lakini unazimika sana Unyamwezi, sio eh?
Wabongo wengi kwa sasa hivi wengi, na unajua siku hizi hata mshamba hajulikani. Kila mtu siku hizi ni Mnyamwezi kama ukichunguza vijana. Kwa hiyo inamaanisha yani kwamba yani ni maisha ambayo yapo yani watu watajifanya kama wanayakwepa, lakini ndio maisha yapo sasa hivi. Kila mtu anataka social networks, kila mtu anataka kujiengage, watu wanataka kwenda kwenye mabata, watu wanataka kwenda sijui wapi. Unajua yani ndio lifestyle ya sasa hivi imekuwa.
Alright, sawa. Kwenye video yako kitu ambacho nimekiona ni michezo ambayo wanafanya kina Meek Mills and stuff like that.
Yeah.
Zile mapikipiki, zile bikes zinarushwa humo ndani nini nini nini. Video pia na yenyewe ina unyamwezi wake humo ndani ukiitazama, sawa.
Stunts. Yeah.
Kwanza hiyo idea ya kuja na muonekano huo ilikuwa ni wewe au ni team au ni msafiri mwenyewe na unyamwezi huo wa video?
Na hiyo ni idea ya crew nzima, lakini Idea hii ilitokana na uongozi wangu ambao King Cash, ambao ilikuwa inataka mimi nije na muonekano mpya kabisa, kwa sababu muonekano ambao nilikuwa nao awali niliutumia muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa nifanye transformation na kuanzia kwenye muonekano. Kwa hiyo hilo swali akakabidhiwa designer wangu ambaye ni Q Boy, akahakikisha hilo swali linatimia.
Q Boy msafi
Na kuhusu stunt ya video wakakaa kama team pamoja na Msafiri na wote kwa pamoja wakatengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba tuliamua wote kuwa na lengo moja na kulifanyia kazi, ndio maana kitu kama hicho kikatokea. Kwa kila mtu katika team aliplay part yake kubwa ili kuhakikisha kwamba haya mambo yanawezekana, kwa sababu kuna watu wana experience ya muda mrefu, kwa tunafanya nao kazi, kwa mfano kama kina au King Cash ambao wako Marekani, Q Boy naye amefanya kazi na ana experience ya muda mrefu, Msafiri, Touch, unajua kwa yani kazi ilikuwa na watu ambao wote wana uzoefu na kazi ambao wanaifanya.
yanatokea. Oh yeah, I like that. Kuna scene moja upo na bebe zimelala hivi nini kitandani, au sio bwana? Na wengi humo ndani ambao wameonekana, inadaiwa kuwa ni sio inadaiwa, ni story ambazo zipo sana kitaa, wameshakuwa ex girlfriend wako. Kuna Amber Lulu humo ndani, kuna Tunda. Kwa nini umeamua kutumia ex girlfriend wa zako na wengine inadaiwa bado unaendelea kudate nao katika chupa moja?
Hamna. Unajua mimi hapa naenda na vibe. Unajua mimi na vibe na mtu ambaye ana vibe na mimi. Umeona? Na hao watu mimi sina hard feelings na wala wao hawana tatizo na mimi. Unajua kwa mimi siwezi kuwa na yani mimi haya mambo ya wao na mahusiano mimi na mahusiano, hivyo vitu haviingiliani kwenye sisi kuto vibe together. Unajua tunapokutana. Kwa yani nachoweza kusema kwamba hiyo video imeenda kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanaifeel hiyo video, wanaipenda hiyo kazi. Kwa hiyo yani hao ni yani ile ni kama ka click fulani hivi kwa watu ambao wana vibe pamoja. Kwa hiyo haikuwa kazi kwa sababu ni watu ambao kwanza tayari wanaipenda hiyo ngoma, wanapenda kazi, wanatamani kuparticipate kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo ilikuwa kama kuzima TV tu yani. Si mwa.
Alright, talking about Nyamwezi, najua hizi story utakuwa umeshakutana nazo. Watu wengi sana wanakufananisha na Wayne, Lil Wayne, na wanaona ni mtu ambaye kama amekuinspire sana, alafu unapita sana kwenye mikato ya Wayne and stuff like that. Wayne ameinspire vipi kwenye brand na mziki wa Young D, Young Dar es Salaam?
Oh, nachoweza kusema kwamba Wayne mimi nilikuwa nimemkubali sana, especially kwenye Carter 3 ile ambao vijana wengi walikuwa ndo walipotoboa kipindi kile. Ni kipindi kile ambacho ndo Wayne aliwadhihirishia dunia kwamba yeye ni msanii mwenye potential na ni mkali. Lakini alikuwa na safari ndefu sana huko alipotoka. Kitu ambacho ni sio kwa mimi tu, kwa wasanii wengi, hata Wamarekani wengi amewa inspire, unajua. Kwa hiyo kwenye mfumo wa muziki wa ule kipindi kile, kama ingekuwa ndo Wayne ani inspire, ibidi nibadilike kipindi kile sana. Lakini sasa hivi ukiangalia mimi muziki wangu na muziki wa Wayne ni vitu viwili tofauti. Kama ukisikiza Bongo Bahati Mbaya ni Bongo Flava hiyo kabisa. Ni rap ya boy ya kibongo. Umeona? Sijafanya trap hiyo, lakini unaweza ukasikia kama ina vibe fulani hivi, kama inataka kukimbia ubongo flavor, lakini bado iko kwenye bongo flavor. Kwa hiyo Wayne mimi kan inspire nikasema kwa sababu ni mtu ambaye ametoka mbali hadi kufika pale kwenye kudhihirishia dunia mpaka kwenye Carter 3 kwamba yeye ni mtu influential, anaweza akafanya vitu vikubwa. Kwa ikatengeneza hope kwamba siku moja unaweza ukatoka mbali, lakini ikafika siku na wewe ukawa influential, ukawa mkubwa, japokuwa haijalishi umetoka umbali mrefu kiasi gani, lakini inaweza ikafika siku moja tu ikawa kama ndo siku yako ya mwangaza, dunia imekufungukia sasa. Unajua kwa kila mtu anakuangalia like Wayne, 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 Wayne. Yani ni hivyo tu, simply ni sehemu ya mafanikio yake aliyoyapata baada ya kusota muda mrefu, ndo mimi ilikuwa inani inspire.
Hence akakuinspire.
Yeah.
Alright, so right about now na drop ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Na ngoma inayoshusha sasa hivi watu wanaweza wakaona kama najimegea hivi kwa sababu ni production ya mjengoni, lakini jamani, mtu anapofanya kazi lazima apewe thamani yake, apewe heshima yake. So hii ngoma naigonga kwa sababu nilikuwepo siku ambayo inafanyika ya Professor Jay, inaitwa Kibabe.
Yeah.
Hii ngoma Professor, nilipenda attitude moja ya Professor. Unajua sikuonana na Professor toka alivyokuwa mbunge. Umeona? So baada ya Professor kuwa mbunge, nikategemea labda kuna vitu vingebadilika sana kwa Professor. Unajua bunge, unajua kuwa mbunge. Sasa nilipokaa na Professor, jinsi ambavyo alikuwa sorry, jinsi nilivyokuwa nimekaa na Professor, jinsi ambavyo alikuwa anadili na wadogo zake, anavyodili na producer, Na yeye ni mbunge, anavodili na wale wasanii wengine tu wanaokuja pale. Nikajifunza kitu kwamba unajua kwenye maisha siku zote unatakiwa uwe humble.
Be humble.
Unazidi kuwa, yani uwe ujishushe ili kuzidi kuwa mkubwa.
Usitune sana.
Unajua kwa maana hiyo kilichotokea nikamwona profesa, yani sikutegemea vile jinsi alivyokuwa na deal, jinsi alivyokuwa anaongea na unajua na ngoma jinsi alivyokuwa anataka bado mawazo ya watu. Unajua angekuwa mtu mwingine asingetaka hata, unajua, yani nikajifunza kitu kwamba huyu ana kila sababu ya kuwa daddy, unajua.
Watu waweze kuchangia.
Kwa hii ngoma na igoma kwa heshima ya kitu kama hicho, kwa sababu ni lesson, ni somo nimejifunza kutoka kwake.
Okay, I like that.
Yeah, I already know.
Yeah, I already know. Yes. Kibabe Professor J kwenye show la Kibabe The Playlist kaibonyeza Young D Young Dar es Salaam. Yeah. So D, nataka usikie hii hapa piece kwanza ya hii hapa sauti.
No.
Alafu nipe view yako, nipe mtazamo wako. Listen to this one.
Kitambo mina chana zaidi ya Wanyamwezi, mtaongea sana nyema yanga mniwezi, tazidi kupenga kisa stress mpaka totoro.
Umemsikia? Janjaro anasema kitambo yeye anachana kama na anasema like nyema young hamniwezi, and it's like hii line ilikuwa kama vile ni diss kwako.
Asa mimi tena si ndo target mwanangu. Unajua mimi ndo target, yani mimi ndo kama kipusa yani. Unajua nimefuatilia muda mrefu sana, sio hiyo, kuna nyimbo karibu 6.
Yeah.
Unajua na zingine zipo studio zijatoka. Yani na kwamba mtu anaposhika peni na karatasi kuandika mziki, yani nakuwaga napita kwenye kichwa cha huyo mtu. Sijui unanielewa. Kwa sababu mimi yani lazima mtu anakuwa kama target, yani kwamba yani namfikiria mtu fulani hapa, yani unajua.
Kuna feelings zinakuwepo.
Yani kama mimi nina kauzibe hivi. Kwa mimi nikikaga kuandika, mimi siangaliagi mtu nikiandika verse zangu. Unajua? Kwa sababu hii ni nyimbo ya my life, eh?
Yeah, my life. Yes, Dogo Janja.
My life. My life manake nini? Maisha yangu. Kwa mimi naimba nyimbo inahusu maisha yangu, lazima nizungumzie maisha yangu. Sasa zungumzia maisha ya mtu mwingine. Unajua? But the song is nice, lakini hiyo part ilikuwa kwamba tena imetoka nje ya mada, kwa sababu kuzungumzia nyimbo ya maisha yangu.
Maisha yake is like kama yeye ndo mkali sasa.
Kwamba sasa kama ni mkali usimzungumzie mkali mtu mwingine, usiachana, wewe ni mkali, fanya kazi yako, lakini achana na mtu mwingine. Simple like that. Kwamba mimi siwezi nikasema mimi ni mkali eti wewe FID Q ni wezi. No, sijawahi kumsikia mtu mwenye
Mwenye guts hizo.
yani kama mimi ni mkali, fanya ukali wako.
Aha.
Unajua, sijui unaelewa?
Yeah.
Ukuwa mkali. Kwa hiyo ni kama vile ni attack ya moja kwa moja kwamba unajua kama mtu huwezi jua mtu anafanya hivyo kwa malengo gani. Wengine wanatafuta publicity kwa sababu mimi nitakavyo wanavyosema hivyo, kuna reaction yangu ndio itakayofanya kwamba hiyo point ionekane ina make sense au i make sense.
Utakavyo react.
Ndio maana sijawahi kuwa na catch na hivyo vitu.
All right. Alright, Januari 24 ulipost picha yako umevaa t-shirt fulani hivi ya njano, ukapost pia ya picha na Young D, alafu ukasema kumbe sio wewe na Dogo Janja, sorry.
Na Dogo Janja sio yangu.
Ah, what's wrong with me anyways.
Sijui nao kanidist.
Akasema kaka yenu nawaona. Sawa, it's like kama vile alafu picha yenyewe inaongea.
No, unajua ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Picha yenyewe unaongeaje?
Picha inaongea ukitazama like kama unamcheki wewe dogo ni aje?
Afu kama so yani ni hivi. Unajua muziki watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Muziki ni maisha haya. Mimi kwangu mimi muziki sina pande mbili. Mimi muziki kwangu ni maisha yale yale ambayo naishi kwenye. Yaani mimi ninachokitoa kwenye maisha yangu nakipeleka kwenye muziki moja kwa moja. Umeona? Sina maisha kwamba nikitoka kwenye maisha haya nikienda kwenye muziki na kuwa mtu mwingine. Yaani kama mimi nikiwa hivi kwenye muziki, yaani mimi nikiwa hivi kwenye muziki ndio hata ukiniona nitakuwa hivyo hivyo.
Yani karakta yako haibadiliki.
Sijui unanifahamu? Sasa kuna watu ambao wakiwaona kwenye muziki, kwenye beat, yaani unaweza ukaogopa mwanangu. Unaweza ukasema kwamba da, huyu mtu noma. Afu ukikutana naye unamkuta anakuwa kama demu wako uliyemwacha.
Evana Young D, okay, Young D, listen to this one again.
Kuhusu kufunikwa si wazi, kuhusu Janjaro na Young D ndo mkubwa wa kazi. Kuhusu kufunikwa si wazi, kuhusu Janjaro na Young D ndo mkubwa wa kazi.
That's Young Killer.
Si sasa huyo sasa ndo kama Amber Lulu ukikutana naye.
Hey.
Anapungua kilo kabisa.
Anasema uongo na ni Q Boy kweli? So mziki wanakuwa kwenye mziki wanakuwa harsh sana.
Hizi line
Unasema huyu jamaa hivi nikikutana naye anaweza akaniletea. So unakuta mtu unakuwa naye anacheka cheka, amelegea. Ah, sasa vipi mzee? So ni kawaida kwa sababu najua wanakuwa kuna point watafikia watakuwa wanaacha hizi mambo. Unajua wataamua kufanya kazi. Sababu bado hawajaamua kufanya kazi, bado wako kwenye vilinge. Kwa kuwa watafika kwenye point wataamua kufanya kazi. Na mimi napenda kwa sababu ni watu ambao wanafahamu wengi au wote kabla hata hawajawa na majina hayo waliokuwa nayo sasa hivi. Mimi ndo nilikuwa nawapa moyo. Huyo Young Killer nimempigia simu mimi niko na Belle 9 kabla hata na motivate nimsikia kwenye freestyle, kuna kipindi fulani FID Q alikuwa ameanza cha freestyle wasanii wadogo.
Una motivate. Yeah.
Tukamsikia tukasema, oh, unachana sana, tukampigia simu hadi Phil akapata namba yake, tukampigia simu kuamini tuko na Belle 9 shahidi. Dogo Janja huyo, J Mada shahidi, Tongwe wote tukaja ingia Tip Top. Mimi nilikuwa nasema, ah, mdogo una kitu, naambia bwana Mada mchukue udogo huyu. Anachana sana. Ah, unajua. So mimi ni na yani hivyo. Kwa wao kama wamepita denge tu huku. Unajua, alafu unakuwa siwezi kuwa judge kwa sababu ni umri wanapitia. Mimi mwenyewe nilipitiaga huo umri.
Alright, unaichukuliaje hii hapa? 2 hours ago, saa 2 zilizopita, Young Killer Msodoki kwenye akaunti yake ya Instagram ameweka video clip ya ngoma yako mpya.
Yeah.
Yeah. Unaichukuliaje hiyo?
Ndio maana nasema hivi kwamba kuna yani huyo Young Killer mimi si ninavyozungumza kwenye mziki na ninapokutana naye kwenye maisha halisi ni vitu vile tofauti. Kwa maana yeye mwenyewe ananiona, ananijua. Anasema kwa hiyo anajikuta kwamba huyu sio mtu ambaye yani kwamba hata mwenyewe anachokiimba akija kukutana na mimi kwamba anajua anashinda hata kuniangalia usoni kwamba anaona mbona kama mimi huyu mbona sio hivi, unajua. Kwa hiyo yani anachokifanya ni mimi ambavyo ningefanya hivyo hivyo, kwa sababu mimi Young Killer kwenye birthday yake juzi nilienda na kwa love tena, sio kwamba kwa hiyo mimi napenda kwa sababu mimi naheshimu mtu yeyote ambaye ametokea maisha magumu alafu anatafuta kipato kwa mziki huu, unajua kwamba anapata kitu, anasaidia familia yake kupitia muziki.
For good, yeah.
Kwa hiyo mimi naheshimu zile ni hustle, hata kama zinakuja kwangu mimi kwa njia tofauti, lakini naichukua na positive way kwa sababu unajua ni mtafutaji anapigana kimpango wake na asaidie familia yake na vitu kama hivyo.
I like that. So mastori kibao yanaendelea, then yeah, but right about now tusikilize ngoma ingine kwenye ile list ya ngoma tano ambazo Young D anazikubali. Ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma nataka kuisikia sasa hivi inaitwa Daddy Yo ya WIZKID. Unajua WIZKID bwana, mimi WIZKID namwangalia katika picha tofauti sana. WIZKID ni mtu ambaye namwangalia sana hapa Afrika. Kwa sababu WIZKID nadhani ndo kama mtu ambaye mimi namuona pale, unajua ni mtu ambaye ameweza kufanya vitu ambavyo vilikuwa vigumu sana kufanyika kwa mtu kama WIZKID pale Nigeria, kwa sababu kuna wasanii wakubwa sana, kulikuwa kuna kina P Square, kina nani, lakini WIZKID aliweza kufungua njia yake mwenyewe akawa WIZKID. Na trust me, WIZKID ni mtu ambaye sooner or later siku moja utasikia kuna jambo linaweza likatokea. Siwezi kusema na yani ni kitu ambacho sio tena ndoto, ni haswa ambayo nimeshaweka target. Yani ni kama unajua ukitaka kuangukia kwenye nyota lenga jua. Unajua ili hata ikikosa jua yanguke kwenye unajua huko kwenye unajua.
Kwenye nyota
Kwa hiyo mimi hapa nimesha aim sehemu fulani hivi ambayo najua lazima pale pale hiyo target yangu siwezi kukwambia, lakini ni lazima katika sehemu hiyo moja ambayo lazima nitasettle down.
ambao unataka kuhit.
Na WIZKID kila ninapomsikiliza namsikiliza na kitu kipya.
So to
Namuona anafanya kazi sana, anajituma kila siku on project mpya.
halali. Halali.
Yani ni mtu ambaye anapigania, anajua anachokipigania, unajua. Kwa hiyo sikiza hii ngoma alafu ni baada tu ya WIZKID kutoa ngoma kadhaa hapa watu wakajua kama labda jamaa ata kina Babanla akajua labda jamaa ata lay low, lakini jamaa bado yuko na naamini bado ana mengi anakuja, na ngoma akafanya na Drake, sijui yani namuona kama ana vitu vingi ambavyo vinakuja.
Yeah. Ana vitu kibao. Ukizungumzia WIZKID, mwaka jana nilikuwepo South Africa kwenye tuzo za MTV. Pale kwenye press alikuwa anazungumzia, akasema yeye haangalii tuzo, haangalii nominations. Kama alikuwa na wachana hivi kiaina washikaji pale kwenye press kabisa ya MTV, haangalii tuzo, haangalii nominations, haangalii sijui endorsement, whatever that is, yeye anaangalia mziki.
Yeah.
Focus yake kubwa ni mziki.
Yep. Yep.
Na walivyotoka pale kwenye press wakaenda na DJ Mapolisa studio, wakapiga mikono. Alikuwepo DJ Bax, alikuwepo Sarkodie, alikuwepo Pato Ranking, wakakutana SA wakapiga mikono, alafu later on akaja kwenye tuzo ndo akachukua zile tuzo. So yeye ana focus yake kubwa ni mziki.
Kwenye muziki, yeah.
Yeye akikaa anytime anabutua mziki.
Muziki.
So Daddy Yo WIZKID anaibonyeza Young D, you already know.
Tambwe.
Touch, touch, touch.
Yes, you already know, huh? You already know, huh? Back again kwenye show la Kibabe The Playlist, mpo na Young D, Young Dar es Salaam.
Paka Rasta.
Yeah, paka Rasta. Kali sana hiyo. Guys, umeshasikia ngoma nne, bado ngoma ya mwisho ambayo Young D anaikubali sana na unataka kujua ni ngoma gani na kwa nini, alafu pia tutapimalizia story mbili tatu hivi za mwisho mwisho. Young D, hili ni swali la kichokozi though. March 1 ulipost birthday ya ex girlfriend wako PV Kambo na ukamuita mama mkubwa wa Tamar. Sawa. And kuna comments nyingi zilishuka. I'm not sure kama unazipitia. Though mimi nilifanya research yangu nikapita
Mimi sijapitia aise. Sijapitia.
pale, watu wengi wakawa nahisi like bado mnaendeleza mahusiano and stuff like that. Ndio maana ukamuita mama mkubwa wa Tamar.
Unajua mimi sielewi kitu kimoja kuhusu sisi wabongo. Labda sio wabongo bahati mbaya. Yaani kwamba kuna kitu gani kwamba mnapokuwa kwenye mahusiano yanaisha kwa nini? Mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya kawaida ya kibinadamu ya kishikaji, hataki kuisha kwa maadui hata kama kwa watu ambao mmeweza kuwa pamoja kwa muda mrefu, mtu ambaye labda angeweza kukutilia sumu ukafa, angeweza kukufanyia kitu kibaya, mkatofautiana kwa kitu fulani, kwa nini mtengeneze uadui ambao kama vile mlikuwa mnawindana kuuana? Unajua?
Kwa hata birthday usimuishi na vitu vya namna hiyo.
Hata basi usimuishi, unaona kama ni da, hiyo ni tabia fulani sijui ya nchi gani. Unajua? Kwa mimi kwangu mimi sikuona sababu, kwa sababu mimi na bado tuna vitu tunasaidiana, tunashauriana nje ya mahusiano ya kimapenzi. Kuna vitu ambavyo bado anaweza akaniambia kitu, bwana hii ngoma yako bwana hii, kwa sababu pia yeye ni mtu ambaye yuko kwenye entertainment, ananipa ushauri. Kwa hiyo ni mtu ambaye in real life bado yupo, kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kuwa adui yangu. Unajua, angekuwa ni adui yangu simple usingeona nimempost, lakini kwa sababu
Sasa comments kubwa ambazo zilikuwepo pale ni ile kumuita Mama
no, ye mwenyewe anapenda kujiita hivyo, anampenda Tamara, unajua, na anajua jinsi gani ambavyo mimi nilikuwa napenda mtoto wa kike.
Tamar mkubwa. Okay.
Kwa hiyo anafurahi, anampenda yule mtoto as if yani you can easily see yani kwamba hana ile hard feeling kwamba eti ana no.
Akukunjie.
Na ni kwa sababu tayari zilishaisha, mtu ana maisha yake, mimi na maisha yangu. Bahati nzuri nimebahatika kuwa na mtoto na anajua jinsi gani anafurahi, kwa ana support ile furaha yangu. Ni kitu cha kawaida sana, sio kwamba amefanya vile kwa au mimi na vitu vyote vinaendelea, no.
Oh yes, I like that. So right about now, Young D, tunaenda kumaliza interview then uje kumalizia ngoma ya mwisho. Faster faster kuna maswali ya yes no, then kuna tofauti kati ya. Are you ready for this?
Yes.
Faster faster, ndio au hapana? Yes no. Sawa. Umerudiana na Tunda?
No.
Bado upo na Tunda?
No.
Utakuja kumwoa Tunda?
No.
Bado upo na PV Kambo?
No.
Umemunfollow Young Killer?
No.
Umemunfollow Dogo Janja?
No.
Umemblock Country Boy?
No.
Mnapiga story na Young Killer?
Yes.
I like that. Bifu na Young Killer imeisha.
Yes.
Okay, tofauti kati ya Tunda na Amber Lulu ni nini?
Kuna jibu I don't know.
No. Just tofauti kati
Huyu mmoja ni mweupe sana, mwingine sio mweupe sana.
ya Amber Lulu na PV Kambo.
Huyu mwingine ni mrefu kidogo, mfupi.
PV Kambo na Tunda.
Huyu ni Mnyamwezi sana, huyu sio Mnyamwezi sana.
Kendrick Lamar na Drake.
Really ko Drake, really ko Kendrick and Drake nadhani ni mtu wa style sana.
Oh yeah, Young D wa sasa na Young D wa zamani.
Ndio sasa hivi ni fire.
Oh yeah, I like that. So ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini? Then if there's anything you want to share.
Kwanza watu wapite kwenye akaunti yangu ya Young Dar es Salaam. Nadhani wengi watakuwa wanaifahamu. Wapite kwenye link pale wa kuangalia video ya Bongo Bahati Mbaya. Pia unaweza kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi yatakuwa yanapitia hapo. Pia kuna namba pale kwa ajili ya kama ni interviews, shows na collabs na kila kitu kinachohusu muziki. Kuna namba pale ya kazi nimeiweka. Na waingie pia kwenye Amazon, kuna site mpya itadundika.com, unaweza kupata kazi zangu nyingi na nyingi na nyingi.
Yeah.
iTunes kote zipo, Bongo Bahati Mbaya kwao ni worldwide.
Yeah.
Na napenda naomba niseme asante tu na naomba waendelee kusupport kwa sababu hii ni kama nilivyosema, hii ni sound check na mambo mengine kibaya yanakuja. Kwa hiyo you can easily tell kama hii ni sound check, hii show itakuwaje.
Oh yeah, I like that. So right about now ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ni Bongo Bahati Mbaya, nitafanya nini tena?
BBM. You already know.
BBM baby.
E bana, kama kawa au sio, tunamalizana na BBM ya Young D.
Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. Interview hii hapo utaisoma kwenye LilOmmy TV ya YouTube. Make sure una subscribe na Made in Africa, zao la Africa Times FM baby. Na sign out na kutakia weekend njema, tukutane wiki ijayo. Kama Wanyamwezi sana hivi, alafu mshikaji kama passport kaipoteza hivi, da, hatari sana. Chupa tunalitazama hapa ndani, so unaweza ukadondoka YouTube ukalitazama, la kinyama sana. Mimi nimependa zile bike, nimependa rangi, nimependa vitu vingine vya kinyamwezi humo ndani. By the way, nimependa ambavyo Q Boy anacheza na Young D.
Bongo bahati mbaya tu, karibu Ulaya. Yo yo, unaitwa Young D, Young Dar es Salaam, zamani paka rapper, nao wananiita paka rasta. Experience ilikuwa nzuri sana kufanya show ya leo na LilOmmy, na nadhani nishawahi kufanya show kama ile, lakini nimeona ukubwa ilivyokuwa imekuwa sasa hivi na nilivyofanya mara ya mwisho. So naweza nikasema kwamba ni hatua ambazo zinaonekana dhahiri kwamba tukiendelea kwa spidi hii tutafika mbali zaidi, na hata kama sio huko, lakini tunapotaka sisi kufika tutafika. Na changamoto zipo, which I like it, ndio maana ndio ambazo zinafanya interview izidi kuwa tofauti, kwa sababu huenda nisingeuliza yale maswali, ningeulizwa maswali yale ambayo naulizwa sehemu zote, isingekuwa hivi tofauti. So stay tuned, subscribe kwenye YouTube channel ya LilOmmy kuona hizi mambo zinavyoendelea. Pia usisahau kuangalia video yangu ya Bongo Bahati Mbaya kwenye YouTube channel yangu kupitia Instagram yangu, ipo link pale, unaweza kuitumia kuingia mule, na pia unaweza kusubscribe kuona mzigo yoyote ambayo itakuwa inaingia mule. Thanks for the love na thanks for the nice interview.
The Playlist.